Hana ijara, hata kama alikuwa bishop hawezi kurudi tena akakwambia jambo. Aliyekufa hana kibali yoyote tena arudie katika mtu aliye mzima akamwambia jambo.
Mkono wako unatenda mema, Simba wa kabila la Yuda. Mkono wako unatenda mema kwetu, Simba wa kabila la Yuda. Mungu wetu tunakuamini, Simba wa kabila la Yuda. Mungu wetu tunakuamini wewe, Simba wa kabila la Yuda. Mkono wako unatenda mema, Simba wa kabila la Yuda. Mkono wako unatenda mema kwetu, Simba wa kabila la Yuda.
Wewe ni Simba, Simba wa Yuda, tunakuamini Baba. Wewe ni Simba.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, mahali uliko, ni siku nyingine. Kristo amependa hii siku ionekane jinsi ilivyo katika mapenzi yake, na nataka tuendelee kwa ajili ya kazi ya Mungu tuliyofanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tulikuwa tunaongelea juu ya ibada. Mtu aliyekufa ni na ana ruhusa ya kutolewa sadaka ama ana ruhusa ya kufanyiwa tena ibada, lakini maandiko ilizidi kutuonyesha ya kwamba kumbe mtu aliyekufa hana ijara tena katika walio hai, na aliye hai hana ijara tena katika waliokufa. Maana aliyekufa anajua ya kwamba hajui neno lolote, lakini aliyekufa hana sehemu tena katika watakatifu na ama katika wanadamu walio hai, lakini aliyekuwa aliye hai anajua ya kwamba atakufa. Sasa ni siku nyingine, nataka tuendelee hiyo topic katika muda mchache, lakini najua ya kwamba tena nitaongelea juu tena aliyekufa na anayekufa anaenda mbinguni ama hataenda mbinguni. Wengine wanasema ya kwamba mtu anapokufa anaenda peponi, lakini kumbe siku ya leo nataka tuone ya kwamba je, Biblia inaruhusu ya kwamba aliyekufa anaenda peponi ama aliyekufa anaenda mbinguni ama aliyekufa huwa anapaki wapi? Maana siku ya leo nataka tuone Bwana wetu Yesu Kristo anasema nini katika hilo swala, na wasomaji niko nao hapa watatusaidia katika maandiko, na nataka tupitie katika maandiko matakatifu tuone Bwana Yesu asema nini. Maana andiko likasema ya kwamba aliyekufa hana ishara tena katika walio hai, na maana aliye hai anajua ya kwamba atakufa, lakini aliyekufa hajui neno lolote. Na maandiko yakasema ya kwamba kumbukumbu lake imesaulika wala limedharauliwa. Sasa siku ya leo nataka tuone ya kwamba na sisi mtu aliyekufa, na wengine wanasema ya kwamba anarudi awapeane ripoti ama ripoti katika kanisa, ama amwambie mtu aliye hai tena amwambie neno lolote katika duniani, ama ya kwamba amfunulie ama amwambie ripoti katika na mambo fulani. Lakini siku ya leo nataka tuone ya kwamba Biblia inaruhusu aliyekufa aje tena atuambie ripoti. Aliyekufa anaruhusa tena akuja aniambie mimi kama ningali na uzima katika dunia hii, akuja aniambie jambo. Lakini kumbe nataka tuone ya kwamba tuchimbe maandiko ya Kristo inene, si wewe unene wala mimi wala dini jinsi inavyosema wala madhehebu jinsi inavyosema, lakini kwa ajili ya siku ya leo nataka tuone Mungu mwenyewe akanene jambo, akaseme jambo juu ya mtu aliyekufa. Anaruhusa arudi tena katika dunia, aje amwambie aliye hai tena amwambie ripoti. Bwana asifiwe. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie, na tuangalie katika kitabu cha Ayubu 7 mstari mdogo wa 9, tuone Bwana asema nini katika hayo maneno. Aliyekufa anaweza kurudi nyuma akaja akamwambia jambo ama akakuja akakwambia ripoti, lakini aliye hai, andiko linasema ya kwamba atajua kwamba atakufa, lakini aliyekufa hajui neno lolote. Aliyekufa mambo yake imesaulika, kumbukumbu lake limesaulika. Sasa siku ya leo nataka tuone ya kwamba Bwana asema nini. Karibu wasomaji.
Kitabu ni Ayubu 7 kuanzia 9. Biblia inasema, kama vile wingu likomavyo na kutoweka,
Maandiko inasema nini? Kama vile wingu ikomavyo na kutoweka. Yani anaongea kwamba katika dunia mwanadamu anayeishi kuna, ukisoma maandiko Zaburi alisema katika hiyo swala akasema ya kwamba mwanadamu ana mipaka ambayo Kristo alimwekea. Mwanadamu ana mipaka ambayo anayoishi katika hii dunia, Mungu alimpatia kwamba afike mahali fulani. Sasa Bwana anasema ya kwamba mwanadamu kuna Mungu mwenye alimwekea mahali fulani, anafaa afike mahali fulani.
Ni hivyo huyo ashukaye kuzimuni
Ni hivyo mtu aliyekufa, jinsi andiko linasema ya kwamba aliyekufa hana kumbukumbu lake wala hana sehemu tena katika walio hai. Sasa ni hivyo aliyekufa ama aliyekufa mtu huyu hana ishara tena katika walio hai.
Hatashuka tena kabisa.
Huyu mtu hatashuka wala hatarudi tena katika wanadamu akamwambia ile jambo. Sasa kuna uhondo, nataka tuangalie jinsi wewe na askofu, jinsi wewe bishop, jinsi wewe mtumishi wa Mungu, jinsi wewe nabii ambaye unasema wewe ni nabii, jinsi wewe muombezi unajiosema ya kwamba nimefunuliwa ama Mungu ameniambia ripoti. Je, aliyekufa anaruhusa arudi tena akwambie jambo ama haiwezekani? Mstari wa 10 anasema nini?
Hatarudi tena nyumbani mwake.
Hatarudi tena nyumbani mwake. Rudia tena maandiko.
Hatarudi tena nyumbani mwake.
Hatarudi tena nyumbani mwake.
Wala
Aliyekufa hawezi rudi katika nyumbani mwake akasema jambo. Aliyelala hana sehemu tena katika walio hai. Aliye makaburini tena aje aniambie ripoti. Aliyekufa hawezi toka katika kaburi tena akuja aniambie jambo, maana andiko linasema ya kwamba haitawezekana. Bwana asifiwe. Haya, tuone Mwanzo anasema nini? Mwanzo 3 mstari wa 19. Maana mwanadamu alitolewa ama alitoka katika mavumbi. Tena Bwana asema nini? Wewe unaosema ya kwamba aliyekufa anarudi tena akwambie jambo, Bwana anasema nini? Mwanzo 3 mstari mdogo wa 19, tuone Bwana anasema nini. Wewe pamoja na mimi nataka tuone maandiko, si wewe jinsi ulivyofundishwa, si mimi nilichofundisha, lakini Mungu usiku ya leo neno la Mungu linasema wasiwasi ya kwamba sisi tulio hai tunajua kwamba tutakufa, na aliyekufa hajui neno lolote, na aliyekufa hawezi tena akarudi nyumbani mwake akamwambia jambo wala akamwambia jambo fulani. Wengine wanasema aliyekufa ameniletea ripoti, aliyekufa amenikujia katika ndoto, anasema mambo fulani, kumbe aliyekufa hana sehemu yoyote. Haleluya. Maandiko yanasema nini? Mwanzo 3 mstari mdogo wa 19.
Biblia inasema
Maana aliyekufa ako katika makaburini, na wengine wanasema aliyekufa anaenda mbinguni, kumbe anakaa wapi? Kaburini. Hawezi enda mbinguni, hawezi enda peponi, hawezi enda mahali fulani. Jinsi nilivyowaambia kwamba katika hiyo na mafundisho nikawaambia kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba aliyekufa, wengine wanaaminishwa kwamba wanaenda kutolea aliyekufa tena sadaka, wanaenda kumfanyia ibada. Haiwezekani. Mungu kati yetu mwenyewe anazidi kujifunua mbele ya kanisa lake, mbele ya manabii, mbele ya mitume, anawaambia hii siri ya kwamba mimi Bwana nina uwezo mwanadamu atakapokufa, maana kuna ufufuo uliofanyika awali ya mitume ama ya manabii. Hiyo ufufuo hao walienda tu. Bwana asifiwe. Sasa wewe na mimi tunafarijiwa katika mambo kumbe yaliyo kinyume. Maandiko inasema nini?
Mwanzo 3:19, kwa jasho la uso wako
Inasema nini? Ewe mwanadamu, katika jasho la uso wako utakula chakula,
utakula chakula hata utakaporudia ardhi,
tena utakaporudia ardhi, ewe mwanadamu,
ambaye katika hiyo ulitwaliwa,
maana wewe ulitolewa katika mavumbi, maana wewe u mavumbi, na tena wewe nawe katika mavumbini utarudi mavumbini.
kwa maana u mavumbi, nawe mavumbini utarudi.
Sasa hapa neno linasema ya kwamba mwanadamu aliyotolewa katika udongo, aliyotolewa katika mavumbi, Biblia inasema ya kwamba atarudi tena katika mavumbi, atarudi tena katika kaburini. Na ukisoma maandiko inasema ya kwamba pua langu ama pua langu ama pua langu iliyo ndani yangu ama pumzi iliyo ndani yangu imetoweka. Katika Ayubu 27 kuanzia 3 anasema una uzima ulio ndani yangu ama pumzi iliyo ndani mwangu imetoweka. Sasa sina ishara tena katika walio hai. Sasa hapa anasema ewe mwanadamu ulitolewa mavumbini na tena utarudi mavumbini. Kumbe aliyekufa anaenda wapi? Mavumbini. Aliyekufa anaenda mavumbini na anafanyiwa kanyumba ama anafanyiwa nyumba hapa ambaye huyu mwanadamu atalala katika hiyo nyumba. Na hiyo nyumba inaitwa nini? Kaburini, si mbinguni, si peponi, ni kaburini. Sasa anasema ya kwamba ewe mwanadamu, ewe mtu, ewe mwanadamu ulitoka katika mavumbi tena utarudi mavumbi. Ulitoka katika ardhi na utarudi katika ardhi. Katika jasho lako utakula. Lakini Bwana anazidi kusema ya kwamba na sisi wote tulio hai tunajua kwamba tutakufa, lakini aliyekufa hajui jambo lolote. Sasa neno la Mungu lenyewe linajitetea, kumbe tunafundisha mafundisho ambayo iko kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa hapa anasema ya kwamba ewe ulitolewa katika mavumbini tena utarudi mavumbini.
Sasa neno la Mungu linazidi kusema ya kwamba sisi wanadamu lazima tujifariji, tusijifariji katika mambo ambayo itakupoteza, tusijifariji katika somo ambayo siku za mwisho itakuhukumu mimi na wewe. Wacha tujifariji katika mema ambayo itakusaidia, maana siku ambayo inakuja Yesu atakuja, atafufua wote waliolala katika ndani mwake. Wanaolala wakimwamini, wanaolala wakimuishia Yesu Kristo, hao wanalala. Maana kuna kukufa mara mbili, kuna kukufa katika mwili na kuna kukufa katika roho. Sasa wewe unapokufa katika mwili, wewe unarudi katika wapi? Mavumbini. Lakini aliyekufa roho, kuna wakati utakuja yeye hana ufufuo tena. Atakapoamuka katika ufufuo, ataenda katika hukumu ya milele. Lakini wewe ulio ndani mwa Kristo, licho umeenda katika mavumbi na tena umerudi katika mavumbi, lakini wakati unakuja tunataka tuone, je, Yesu atafumbua hawa walio katika makaburini ama hawatawafumbua? Maandiko yanasema nini katika Mathayo 27 mstari mdogo wa 52? Tuone Bwana, je, waliokufa tena Bwana atakuja kuwafufua mapana? Maana wengine wanasema, wanaaminishwa kwamba mtu anapokufa anaenda mbinguni, mtu anapokufa anaenda direct peponi. Hata wengine wanatoa sadaka ili huyu mtu aende asamehewe dhambi zake. Kumbe ni imani iliyo kinyume ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Soma tuone maandiko.
Mathayo 27 kuanzia 52.
Yes.
Biblia inasema makaburi yakafunuka,
Maandiko inasema nini? Makaburi yakafunuka, ambaye mwanadamu anayelala, lazima mwanadamu anaenda katika makaburi, lazima unarudi katika makaburi. Sasa hapa Yesu anasema kwamba anakuja kutetea watu wake ambao wanasema ya kwamba mtu anapokufa anaenda peponi, mtu anayekufa anaenda mbinguni. Hiyo ni uongo. Sasa hakuna maandiko ambayo inasema mtu atakapokufa anaenda mbinguni, hakuna. Kumbe hao wanaolala ama wanaokufa wanaenda wapi? Makaburini.
ikainuka miili mingi ya watakatifu
Baada ya hayo akasema, nikaona miili ya watu wengi ya watakatifu ikiamuka, waliolala katika ndani ya Kristo.
waliolala. 53.
Yes.
Nao wakiisha kutoka makaburini
Nao wakiisha kutoka katika makaburini baada ya kufufuka kwake,
baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu.
wakaingia mji mtakatifu. Kumbe hao waliolala wangali katika makaburini, bado hawajaenda peponi, bado hawajaenda mbinguni, mahali penye huwa mnafundisha. Hao watu wangali katika makaburini, hao watu wangali katika nyumba ambayo katika kaburi ambayo waliwaweka. Sasa hao watu wanangoja Simba wa Yuda, kabila ya Yuda, arudi tena awafufue katika makaburini. Kumbe hakuna mtu anayekufa anaenda mbinguni. Huo ni uongo, si mapenzi ya Mungu, bali hiyo ni sauti ya wanadamu na mafundisho ya kidini na mafundisho ya kizamani na mafundisho ambayo haitakupeleka katika ufalme wa Mungu, bali itakupoteza wewe pamoja na mimi. Lakini mimi niko tayari ya kusikia sauti ya Mungu, nikeuke, nimwamini Yesu Kristo, nimwamini Baba wa milele, nimwamini Simba wa Yuda. Huyu ndiye atakayekuja. Anasema ya kwamba walio makaburini, nikaona miili ya watakatifu ikishuka, ikiamuka, miili ya watu wengi kama watu wasihesabika, lakini ikaamuka. Bwana asifiwe. Sasa kuna sauti inasema, malizia hapo mstari unasema nini?
Wakatokea wengi.
Wakatokea wengi.
54. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja
Changamuka. Wale akida na hao wote waliokuwa pamoja ambao wanashuhudia. Sasa dunia wakati utafika watashuhudia wenye wanasema ya kwamba mtu anapokufa anaenda mbinguni, mtu anapokufa anaenda peponi. Kuna wakati sasa itakuwa watu wa kushangaa siku ambayo Kristo atakaporudi, watu ambao wameaminishwa, wamefundishwa na maneno, mafundisho yaliyo kinyume ya Kristo Yesu. Kumbe hao watu ndio wataanza kushangaa siku za mwisho wakimlinda Yesu.
wakimlinda Yesu
Umemaliza maandiko. Soma Mathayo na Yohana 11 mstari mdogo wa 25. Yesu asema nini? Tuone tena, nataka uone aliyekufa anaenda mbinguni wala anabaki makaburini. Anaenda peponi wala anabaki makaburini. Kumbe aliyekufa anabaki wapi? Kaburini, hakuna kuenda katika ufalme. Mpaka kuna wakati unakuja Yesu mwenyewe atakaporudi katika ufufuo, atakuja kulichukua kanisa, ndiposa hao watu wa miili mpya. Kuna mbingu ambaye Mungu, ama kuna Yerusalemu, ama kuna dunia ambaye Mungu ametuandalia sisi tuliyemwamini, tutaenda tukae pamoja naye. Lakini hakuna mwenye anakufa tunaenda mbinguni. Atakapokufa aendi tayari, wanasema anaenda peponi. Si Allah, hasha, maandiko haisemi hayo.
Soma tuone.
Yohana 11:25.
Yesu anasema nini?
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo
Yesu akamwambia, Yesu akasema mimi ndimi huo ufufuo. Waliolala katika makaburini Yesu anawakuta. Waliolala katika makaburini wangali katika makaburini. Sasa anasema mimi ndio huo ufufuo. Atarudi Mungu. Yesu alipokuwa katika hii dunia, wapendwa, aliwaona watu wameaminishwa katika mambo fulani. Mafarisayo na Wasadukayo na waandishi. Hao wote walikuwa wameaminishwa katika haya mafundisho ambayo ni ya kidini na ni ya kizamani ambayo imepoteza watu wengi. Unaposoma Biblia akasema kwamba walipokataa ukweli wa Mungu wakageukia uongo, walipogeukia uongo wakaabudu mnyama badala ya Muumba, na Mungu akawacha katika tamaa zao, wakaakiana tamaa hao kwa hao, lakini Bwana ametoweka. Sasa hapo neno linasema ya kwamba Yesu akawasema ya kwamba akaanza kujifunua yeye ndiye, kumbe ndiye Mungu anaye uwezo wa kufufua wote, anao uwezo wa kufufua, wa kusamea dhambi, anao uwezo wa kutakasa kila magonjwa, anaye uwezo wa kushukisha mbingu mpya na nchi mpya. Kumbe ni Yesu Kristo. Haleluya. Sasa yeye ndiye Baba wa milele, yeye ndiye Baba wa ukombozi, yeye ndiye Baba ambaye anastahili kuabudiwa katika mataifa, katika wanadamu, chini ya mbingu na juu ya mbingu na katika chini ya bahari, yeye ndiye anapaki. Kristo ni Simba wa Yuda. Muamini, mkeukie, upate rehema katika maishani mwako. Malizia tuone.
na uzima.
Yeye anasema yeye ndiye ule ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi,
Yeye aniaminie mimi kabla hajakufa katika hii dunia, yeye atakuwa naishi.
ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie
Na yeye kila aishie kama mimi Kristo, mimi mtumishi wa Mungu niko tayari, nimejitoa kwa ajili ya Kristo, nimemwamini, nimempa maisha, nimempa njia zangu zote.
na kuniamini
Yeye ndiye anatawala. Yeye ndiye Bwana wangu, yeye ndiye mfalme wangu, yeye ninayemwangalia. Sasa anasema, ananipa hakikisho akisema kwamba ewe mtumishi wangu Moses unayeniamini, kumbe unaponiamini siku za mwisho itakuja, wewe utakaponiishia kama unaniamini, wewe unapotembea kama unanitukuza jinsi ninavyomtukuza hivi, kumbe mimi nina faida. Haleluya. Malizia tuone.
hatakufa kabisa hata milele,
Hata kufa kabisa, kwa maana nimewaambia hapo awali ya kwamba kuna mauti ya kwanza na mauti ya pili. Sasa mauti ya kwanza kulala katika kukufa katika mwili, lakini roho yake itakuwa imetulia. Mungu ameiweka katika makaburini. Hiyo nafsi yako iko katika kaburini mpaka Yesu mwenyewe arudi aichukue hiyo nafsi aipeleke katika hukumu, aiangalie na aseme, je, hii nafsi ilikuwa inatenda mema wala hapana? Bwana asifiwe. Sasa anasema wewe utakapomwamini, utakapoishi ukimwamini, wewe una faida, mimi nina faida. Haleluya. Muangalie, mtazamie, utapata rehema. Malizia tuone. Sante Bwana.
hatakufa kabisa hata milele.
Hata kufa kabisa hata milele.
Je, unayasadiki hayo?
Je, unaamini haya ambayo neno la Mungu linasema?
27.
Yes.
Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki.
Yesu akamwambia, naam Bwana wangu. Yeye akasadiki haya maneno. Je, wewe unasadiki haya maneno ambayo Biblia inasema? Je, wewe unaamini haya maneno ambayo Mungu amenipa ujumbe uyasikia haya? Je, wewe uko tayari ya kugeuka kutoka katika mafundisho ya kizamani? Uko tayari? Je, wewe uko tayari ya kumfuata Yesu ama utafuata ulimwengu wa giza? Je, uko tayari kufuata giza? Jinsi andiko linasema ya kwamba katika Efeso 2 akasema, hapo zamani za kale tulikuwa wafu kwa ajili ya makosa yetu, tulikuwa wafu kwa ajili ya dhambi zetu. Je, wewe utakubali hiyo dhambi, utoke katika hiyo dhambi, wala uko tayari ya kumwangalia Yesu usamehewe, urejeshwe, upate nguvu mpya katika ndani ya moyo wako? Wacha kuaminishwa kwamba mtu anapokufa anaenda mbinguni. Wacha kuaminishwa mtu anapokufa anaenda peponi. Au kumbe maandiko haisemi hayo. Hiyo ni uongo, na ni uongo wa kidini, na uongo wa mwanadamu, na uongo ambaye wachungaji wako nayo, uongo ambaye mashehe wako nayo, uongo ambaye na mareverend na mabishop wako nayo, wamejaza katika makanisa. Hiyo ni imani iliyo kinyume, kumbe si mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kama unayo swali ama uko tayari ya kujadiliana, niko tayari wakati wowote ukuje tujadiliane hii swala katika utukufu wa Bwana. Haleluya. Anayekufa hawezi enda mbinguni, kumbe anabaki wapi? Kaburini. Aliyekufa hana ishara tena anapokufa aende mbinguni, kumbe amengojewa hukumu ambayo Yesu atakuja. Amengojewa hukumu ambayo Yesu Kristo atakuja kuhukumu. Ukisoma maandiko akasema sasa baada ya haya Yohana anaonyeshwa Yohana 9:7 mstari wa 9, tusome maandiko inasema nini? Yohana 7:9, Yesu anasema nini? Sasa ndipo uone kumbe bado kuna ufufuo ambao unakuja kufanyika, rapture ya pili. Sasa hii rapture itakapokuja, sasa waliomwamini Yesu, hapa ndio Yohana anaonyeshwa kumbe walio ndani ya Kristo wanaona, ama Yohana kwa Patmo, lakini anaona mbingu na ukabila zote zimekaa. Malizia tuone.
Yohana 7.
Ufunuo Yohana. Ufunuo Yohana. Ufunuo Yohana 7 mstari mdogo wa 9. Yesu anasema nini? Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo 7 mstari wa 9.
Soma haraka.
Baada ya hayo nikaona, natazama, mkutano mkubwa sana
Baada ya hayo nikaona, natazama mkutano mkubwa sana kuliko vitu vyote, au hakuna mtu ambaye anaweza kuhesabu, hata akuwe MP, awe president wa dunia hii, awe governor, hawezi kusanya huo mkutano.
ambao hapana mtu awezaye kuhesabu,
Huu mkutano umepita hata hesabu ya dunia hii, hawezi kuhesabika na mwanadamu, bali mkutano uliokuu sana. Sasa tuone huu mkutano una nini?
watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi,
Watu wa kila taifa na kabila yote na jamaa yote na lugha yote. Waingereza wapo, Wakamba wako, Waluya wapo, kabila zote ziko katika mbele ya mwanakondoo. Bwana akasema nini?
wamesimama katika kile kiti cha
Nao wakaenda wakasimama katika kile kiti cha enzi na mbele za mwanakondoo.
na mbele za mwanakondoo.
Rudia tena. Wapi? Mbele ya nani? Mbele ya mwanakondoo. Rudia tena katika chini.
Wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi
Wamesimama katika mbele katika kile kiti cha enzi na mbele za mwanakondoo, na wamevikwa mavazi meupe na wana matawi katika mikononi mwao na mitende katika mikononi mwao,
na mbele za mwanakondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. 10. Wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi
wakilia katika sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti chetu na mwanakondoo.
na mwanakondoo. Na malaika wote waliokuwa wakisimama
Na malaika wote waliokuwa wakisimama kando pande zote katika kile kiti cha enzi, na hao wazee na wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifutifuti mbele ya kile kiti cha enzi wakimwabudu Kristo Yesu, wakisema amina, na baraka zote na utukufu wote na heshima na shukurani na heshima yote na uwezo wa mamlaka na nguvu zote zina Mungu wetu na hata milele na milele.
pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi wakimsujudia Mungu wakisema, Amina, na baraka na utukufu na heshima na shukurani na heshima na uwezo na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina.
Amina. Sasa wewe mwanadamu, ewe askofu, ewe shehe, Biblia inasema wazi, neno la Mungu linasema wazi. Sijui umevaa koko za mbao ndio uelewe haya maneno, sijui umevaa nini ambaye hauna ufunuo, maana hawezi kufunuliwa haya. Lakini hapa anasema akaona mkutano. Sasa hapo Kristo amerudi sasa kuwafufua wote waliolala makaburini. Maana Biblia ikisoma anasema sisi tunaomwamini, sisi tunaomwishia Yesu, sisi tunayemwamini, aliposema ya kwamba wewe utakapoishi katika hii dunia kabla hujafa, lakini umemwaminia Yesu Kristo, umemtukuza Yesu Kristo, wewe hautakufa bali utakuwa unaishi. Sasa wewe maandiko yanasema ya kwamba utakapomwamini kabla hujakufa katika hii dunia utakuwa unaishi. Na anasema ya kwamba baada ya hayo akaona mkutano mkubwa usiohesabika kama mchanga wa bahari usiohesabika na mwanadamu. Hakuna governor, hakuna MP, hakuna nani mwenye anaweza kuwa na mkutano kama huu. Huu ni mkutano wa kipekee na ni wa taifa yote dunia mzima, waliomwamini na waliomkataa. Sasa Bwana anakuja kujionyesha. Haleluya. Anasema ya kwamba anaonyeshwa kumbe Kristo ndiye ana mamlaka, Kristo ndiye ana uwezo mkononi mwake, Kristo ndiye ana kibali ya kusamea kila mtu dhambi, ya kusamea kila mtu maovu. Na yeye akasema na utukufu, heshima yote na hata milele inayo Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Wewe mpendwa, nataka niseme ya kwamba neno la Mungu liko wazi na linazidi kusema. Neno la Mungu linazidi kujifunua likisema. Sasa tuone, je, kumbe hawa watu watakatifu sasa walioamushwa na Kristo. Ufunuo Yohana hiyo 20 mstari mdogo kuanzia 4 anasema nini? Tuone Bwana anasema nini? Kumbe waliomwamini Yesu, waliomtukuza Yesu, wanaomuishia, kumbe Bwana ana faida nao. Hao watu hawatapotea. Hao watu hawataona haya siku za mwisho. Hao watu hawataona Aibu siku za mwisho. Kumbe watamwamini hata licha wako katika makaburini, lakini hao wataamuka. Lakini ambaye wanasema kwamba wanaenda, aliyekufa na amerudi, amewaambia ufunuo, kumbe ni imani ya kishetani na ni imani ya kishirikina. Ukisoma katika maandiko inasema ya kwamba ewe pole ole wake aendao katika makaburini akiamusha wafu, akisema pamoja nao wala akinena pamoja nao. Sasa wewe katika imani unaenda kuzimuni, unashuka kuzimuni, na maandiko ilisema ya kwamba anayeshuka kuzimuni hana kumbukumbu lake wala hana faida yoyote, huyo hana amani yoyote katika dunia hii. Ufunuo Yohana 20 mstari mdogo wa 4 anasema nini? Yesu tena atarudi, kumbe atatuchukua sisi, tunasema nini?
Kisha nikaona viti vya enzi,
Kisha tena akaona katika viti vya enzi na wakaketi katika juu yake, nao akapewa hukumu.
wakaketi juu yake, nao akapewa hukumu.
Hao waliolala sasa wanakuja, waliomwamini, waliomkataa, anakuja sasa kuwaona.
Nami nikaona roho zao
Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Kristo.
waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu
Kama mimi ambaye nimesimama mbele yako nikuambie maneno yaliyo wazi katika maandiko, niko tayari ya kupigwa risasi, niko tayari ya kufungwa kwa ajili ya neno la Kristo. Lakini neno linasema akaonyesha, akaona katika vichwa ya watu walio hai, waliomwamini, mitume wanaomwamini, kuanzia katika na mitume ambaye anaitwa na Petro, na kuanzia katika Yohana, kuanzia katika Yakobo, kuanzia katika Zebedayo, kuanzia katika Andrea, hao wote akaona hao watu wamekatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na mnaposoma maandiko, Biblia inasema hao watu waliwachinja mitume wa Kristo. Sasa anasema kumbe Yohana akaonyesha hao watu kumbe Bwana naye,
na kwa ajili ya neno la Mungu.
na kwa ajili ya neno la Mungu,
Na hawa wasiomsujudia yule mnyama
na hao watu wasiomsujudia ule mnyama wala sanamu yake wala hawakuipokea ile chapa, yani mafundisho ambayo iko kinyume ya mapenzi ya Mungu, wewe unayakataa alafu unaifuata neno la Mungu.
wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa
Hao watu hawakuabudu ule mnyama. Hakuna mtu ambaye anasema ya kwamba enda tengeneza sanamu uanze kuabudu. Hiyo ni shetani, hiyo ni mafundisho yaliyo kinyume, na hiyo ndiyo imeaminishwa katika dunia mzima. Hiyo kumbe ni machukizo machoni pa Mungu. Ukisoma Kutoka 20 akasema msiabudu sanamu wala kitu chochote kilicho katika chini ya mbingu, wala kuiabudu wala kuitolea sadaka. Kumbe Bwana ako na kusudi na katika wote wanaomwamini. Malizia tuone.
katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai,
Katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao tena wakawa hai wanaomwamini Yesu, ambao hawakuabudu sanamu, ambao hawakuabudu mnyama, ambao hawakutawala, hawakuabudu utawala wa ulio kinyume. Watu wanasema ya kwamba mwanamume aoe mwanamume. Hiyo ni uchawi na hiyo ni chapa ya mnyama ambayo watakatifu hawawezi kuinamia, hawawezi kuiabudu, hawawezi kuyasadiki. Lakini siku hizi watu wengi wameaminishwa ya kwamba mwanamume aoe mwanamume ama mwanamke aoe mwanamke. Hiyo ni mafundisho ya kishetani, na ule mnyama ambaye unasema, na yule ndiye shetani, baba wa uongo, muharibifu, na yeye ndiye mchukizo wa dhambi zote. Sasa anasema hakuna mtu mwenye hata muamini.
wakatawala pamoja na Kristo
Nao waliokataa mafundisho ya kishetani ya kimapepo, nao watatawala na Yesu Kristo miaka ngapi?
1000.
Miaka 1000.
5. Hao wafu waliosalia
Nao wafu waliosaliwa, hao waliomkataa, licha walisema ya kwamba hao watu ambao wanasema ya kwamba Yesu si Mungu, ambao wanasema Yesu si mwana wa Mungu, ambao wanasema hatuwezi kuomba tu Yesu peke yake, tunaomba na vitu vingine.
hawakuwa hai.
Hao watu watasalia makaburini. Hao watu watakaposalia makaburini, miili ya watakatifu waliomwamini waliokuwa katika dunia wanamuishia, wanamtukuza. Sasa hawa hawana shida tena, watachukua hiyo ufufuo utakapokuja, watanyakuliwa waende katika ufalme, waende mbinguni na Baba, waende wakaa naye miaka 1000. Na baada ya miaka 1000 tena Kristo atarudi tena, awakuje awakute waliomkataa, ambao hawakumwamini, ambao walisema mtu anapokufa anaenda peponi, anaenda mbinguni. Sasa hapa Yesu anarudi kutili na hao watu. Haleluya! Wewe na mimi ingekuwa tayari kuwa tayari ya kusikia sauti ya Bwana, maana andiko limesema hao watu ambao hawakuabudu mnyama na sanamu zake wala na chapa zake, hao watu hawatakuwa katika ufufuo wa pili. Maana ufufuo wa kwanza utafanyika ya watakatifu kuenda, ufufuo wa pili utakapokuja utafanyika wa wenye dhambi.
Ndiposa andiko linasema ya kwamba wewe, watu wengine wanajifariji wakisema ya kwamba Yesu atakapokuja, wanadhani kuna akili ya kishetani na akili ya kidunia, wanasema ati Yesu atakuja atatupanga laini zote watakatifu na wenye dhambi. Hakuna. Yesu atakapokuja, yeye anajua huyu alikuwa anamfanyia mema wala hakumfanyia. Na Biblia inasema na sisi tulio hai kama hatujakufa katika hii dunia, Yesu atakapokuja tutabadilishwa hii mwili. Tutakapobadilishwa mwili tutaamuka, na waliolala wakimwamini Yesu tutabadilishwa mwili, alafu tuende pamoja, tuende tumulaki katika mawinguni. Ndiposa tunasema ya kwamba tutaenda, tutaenda, tutaenda mbinguni, tutaenda kwa Baba, tutaenda kumuona, tutaruka angani we, tutaenda. Yaani tutaenda sisi tulio ndani ya Kristo, tutakuwa na mvuto wa Roho Mtakatifu ambaye sisi tunaaminishwa watakatifu, tunajua kwamba tuna roho. Lakini wengine wanasema roho hakuna, sisi hatuna roho, lakini hao wanaamini ya kwamba kuna Mungu. Hao hawatakuwa na nguvu ya mvuto, wanyakuliwe waende wamlaki Kristo Yesu, wamlaki katika angani. Maana Yesu anasema, maandiko yanasema atakaporudi hata kanyaga katika hii dunia, hata kanyaga katika huu ulimwengu, bali huu ulimwengu ni wenye dhambi. Yeye hawezi tena kukuja akaishi katika hii dhambi wala akakuza, bali atanyakuliwa. Waliomwamini atakuja na mwaliko wake na utukufu wake katika mawingu. Sisi tuliomwamini tutaenda tumlaki kule, na tutakapoenda kumlaki tutaishi kule miaka 1000. Miaka 1000 ndiposa tena hiyo miaka 1000 itakapotimia tena arudi. Sasa waliomkataa watakuwa makaburini, wasiomwamini watakuwa makaburini. Ambao wanasema wanaenda peponi ndio sasa wataniambia, ndiposa ukuje niambie, au walio makaburini hao wenye dhambi watakuwa mahali pale, hao wenye walimkataa watakuwa mahali pale. Sasa wewe utakuwa wapi? Utatorokea wapi? Malizia tuone
Hata itimie ile miaka 1000.
mpaka itimie katika hiyo miaka 1000.
6. Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Huo ndio ufufuo wa kwanza nimewaambia. Si mimi ndiye ninasema, bali ni maandiko.
Heri na yeye mtakatifu,
Na heri aliye yeye mtakatifu,
na yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
yeye aliye na sehemu ya ufufuo katika uzima. Yaani una faida, una heri ulinayo muamini Yesu, uliyempokea Yesu, uliyesema ulipofundishwa ndipo ukapata neno la Mungu ukaaminishwa, ukasema sasa mimi nimekuwa mtu mzima, sasa naenda kumpokea Yesu. Ukaenda ukamwamini Yesu, ukapitia katika maji mengi, na ulipopitia katika maji mengi, Biblia inasema ya kwamba ni je, ni nini, ni nani azuiaye mtu kubatizwa katika maji mengi? Wengine wanasema mtu hawezi kubatizwa katika maji mengi, wewe unampinga Yesu. Lakini maandiko ukisoma na Matendo ya Mitume 10:47 anasema, je, ni nani awezaye kubatizwa, azuiaye mtu kubatizwa katika maji mengi? Je, Biblia inasema ya kwamba Tomaso ama Petro na Toashi alipomwamini, alipomkuta Toashi aliamini neno, Toashi aliamini Kristo, alafu akabatizwa katika maji mengi. Wewe uliyemwamini, maana Yesu mwenyewe alipoitia katika maji mengi. Je, wewe mtu ambaye unasema Yesu hakuna maana ya kubatizwa mtu, wewe uko katika maandiko gani? Unamwamini Yesu ama uko katika nchi, ama wewe ni mpinga Kristo? Wewe umekuwa mpinga Kristo katika kizidi katika kanisa la Mungu. Na wewe andiko lilisema, Paulo akasema, nimewachukua nyinyi, nimewaweka mlinde kundi langu, baada ya mimi kuondoka mbwa mwitu wakali wataingia katika hilo kundi. Sasa mbwa mwitu ambao wamekuja wamejificha katika neno, wanasema sisi tu ni watakatifu, sisi tumeokoka, lakini wanampinga Yesu katika matendo, katika ubatizo, katika vitu mingi. Hata wengine wanasema hata zaidi ya yote, wengine hawana nguvu za roho za Mungu ndani mwao. Wanasema wanaaminishwa watu katika mafuta, katika vitambaa, katika mishimaa, katika chumvi. Hiyo ni imani potofu, na huo ni mpinga Kristo ameinuka katika kanisa. Na Yesu alisema ametuweka sisi kuwa waangalifu katika kundi lake, ili shetani atakapokuja tujue huyu ni shetani. Haleluya! Wewe mpendwa, kuwa tayari, Yesu anarudi kulichukua kanisa, maana yeye anasema wazi, yeye anajitetea na yeye neno lake litabaki milele na milele. Haleluya! Ninakuruhusu sana, kama unayo swali lolote ama unalo jambo lolote ya kuniuliza, niko tayari usiku na mchana. Maana ukisoma maandiko yanasema ya kwamba na mtu atakapowaulizeni swali, kuweni tayari ya kuwajibu katika unyenyekevu na upole, Na hekima ambayo inatokana na Baba. Sasa niko tayari katika mahali popote ni ukiniita, wala tukipatana tujadiliane neno la Mungu, lakini neno la Mungu linazidi kujitetea. Yesu anaweza. Aliyekufa hataenda mbinguni, aliyekufa hataenda peponi, lakini aliyekufa neno lake anabaki kaburini mpaka siku za ufufuo. Yesu atarudi, atamfufua, ndiposa anyakuliwe aende akae na Yesu Kristo miaka 1000 katika utawala wake. Lakini baada ya tena ufufuo wa pili utakaporudi, akuje watu wote wenye dhambi waliomkataa kumwishia, wanaoamini vitu zingine, wanaoamini mafundisho ya kishetani, hao sasa atakuja kudili naye. Ukisoma Malaki 4 anasema, tazama siku inakuja inawaka kama tanuri ya moto. Soma hii mahali pale. Na anasema hakuna mwanamume atakayestahimili. Hakuna mwanamume atakayesema mimi ni Bwana. Hakuna mwanamume atakayesema mimi nilikuwa bishop, sijui mimi nilikuwa reverend, sijui mimi nilikuwa naombea watu. Nataka nikwambie, unaweza kuombea watu wengi, lakini ukose mbingu. Unaweza kufanya miujiza lakini hautaingia katika ufalme. Unaweza kufanya ishara lakini hata Yesu hakujui. Lakini kuna faida wewe mwanadamu ulio katika kanisa ambao unapondeka usiku na mchana, lakini Yesu anakujua, uko na muhuri wa Kristo Yesu. Ukisoma Ufunuo Yohana 3 anasema muhuri amekuwekea na wewe umekuwa nguzo la kanisa. Sasa mwenye anaamini Yesu na yeye ni nguzo la kanisa. Katika Isaya anasema na Yeremia akasema wewe ni rungu ya Mungu, wewe ni silaha ya Bwana. Soma maandiko anasema ni Malaki 4 anasema nini? Siku sasa za hukumu.
Kwa maana angalia, siku ile inakuja,
Tazama sasa siku ya hukumu inakuja.
inawaka kama tanuru,
Walio makaburini ambayo hata wenye walimkataa ambao hawakumuishia, siku inakuja inawako kama tanuri, na wote wenye kiburi ambayo hawasikii haya maneno, na wote watendao maovu watakuwa makapi, na siku inayokuja na itawateketeza wenye dhambi.
inawaka kama tanuru, na wote wenye kiburi nao watu watendao uovu watakuwa magapi. Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi,
Asema Bwana wa majeshi, wazinzi, washarati, wakahaba, wenye viburi, wote ambao na waabudu sanamu, waabudu mishumaa na chumvi na irizi na vitambaa, hata ambao wangali wako katika manaivera, wote siku inakuja Mungu anasema atawateketeza,
hata haitawaachia shina wala.
wala haitawaachia shina wala tawi.
Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu,
Lakini sisi kwetu tunalolicha jina la Yesu Kristo.
jua la haki litawazukia
Jua la haki litatuangazia lenye kuponya katika mapawa zake, nanyi tutatoka nje na kucheza cheza kama ndama iliyonyonya maziwa, nanyi tutawakanyaga waovu, watu ambao wanasema hao ni mabishop, hao ni mareverend, ambayo walisema hao watu wengine hawana elimu.
lenye kuponya katika mabawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, maana
Wengine wanasema mimi nimeokoka mwaka wa 40, wa 70, mwaka wa 60, mwaka wa sijui wa gani. Nataka nikwambie siku inakuja wenye wajinga ambao mnasema ni wajinga, siku inakuja watawatawala na watawakanyaga ambao hawakusikia neno la Mungu.
watakuwa majivu chini ya miguu
Maana nyinyi mtakuwa majivu chini ya miguu yetu
katika siku ile aifanyayo, asema Bwana wa majeshi.
katika siku ile aifanyayo Bwana wetu Yesu. Asema Bwana wa majeshi.
4. Ikumbuke torati ya Musa.
Kumbuka torati ya Mungu akasema msiabudu sanamu, msiabudu miungu, msiabudu vitu vingine, msiabudu waliokufa, msiabudu mizimu, msiende mkachanjwa mili yenu chale, mkaenda mkaamusha waliokufa, mkaanza kuongea nao. Ni machukizo torati ya Musa ilisema. Si mimi mpendwa, kama unayo swali niite, Yesu anajua na Bwana ameandaa siku Yesu anakuja. Nataka nikwambie kwamba wacha tupakie mahali pale, lakini neno la Mungu linazidi kujitetea. Nataka niseme ya kwamba uliosikia sauti ya Bwana, kuwa tayari Yesu anarudi kukulinda, na kuwa tayari ya kugeuka na kumwamini Yesu, atakubariki, atabariki uzao wako. Maana akasema kwamba yoyote atakayeniamini, hata katika Isaya akasema hiyo njia ni nyembamba, haijalishi haukusoma, haijalishi wewe ni hauna elimu, lakini hiyo njia ni nyembamba, inahitaji watu wanyenyekevu na kupondeka, wataiona. Bwana asifiwe. Mahali uliko, Kristo akubariki. Nataka nikwambie kwamba usisahau kusubscribe hiyo channel, maana kusubscribe kwako tutasaidia. Siku nyingine tutakaa pamoja, tutazidi kujifunua kupitia katika mlango wa Kristo Yesu, kupitia katika hii channel, kupitia katika Bible Revelation Kuna ufunuo ndani. Kristo wa amani akubariki. Yesu wa amani akuinue. Yesu wa amani akupatie ufunuo. Tuzidi kukaa pamoja na kumbuka namba ya simu iko mahali pale. Ama unayo swali lolote, ama unataka maombi, njoo tukae pamoja tusemezane. Yesu akulinde. Wacha Kristo Yesu mtakatifu wa amani. Neno lako limekuja kati ya mioyo yetu. Nasema wacha neema yake ikatawale. Wacha mkono wako ukatawale. Aliyesikia hii sauti wacha Yesu kamuinue. Aliyekuwa ameaminishwa na mapepo wacha akafunguliwe. Shetani na kazi yake na ashindwe. Ni kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.
Unayashangaza yote.